Bunge katika vikao vijavyo kuijadili hotuba yake na kuidhinisha. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta akitoa hotuba yake bungeni hii leo amesema kuwa janga la COVID-19 limeathiri zaidi utoaji huduma katika vituo vya afya nchini, akiwahimiza Wakenya wasichoke kutilia mkazo masharti yaliyowekwa kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Rais Uhuru amesisitiza kuwa ajenda yake ya kutoa huduma bora ya afya kwa wote maarufu kama UHC bado ingalipo, japo malengo hayo hayajafikiwa kikamilifu kutokana na virusi vya COVID-19.
Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali ilitenga bilioni 6 kutoka katika hazina ya UHC ambayo ilisambazwa katika kaunti zote ili kupambana na makali ya virusi vya korona na kuwasitiri wahudumu wa afya, akisema kuwa janga hili limeleta umuhimu wa kuhakikisha malengo ya afya bora yanatimia kwa wakati.
We must not backtrack from our vigilant fight against this pandemic. And on our part, as leaders, our stamina for discipline must not diminish.
Mradi huu wa UHC ulianza katika kaunti 4 nchini, kaunti ya Nyeri, Machakos, Kisumu na Isiolo, huku rais akisema kuwa huduma hiyo itapelekwa katika kaunti zote nchini ili kila Mkenya aweze kufurahia matunda yake.
I am pleased today to report that the pilot program for universal health care was successfully implemented, and out of it, we have isolated critical learning points, enhancements to my administration's health policy priorities going forward.
Rais aligusia tatizo kuu la shida za akili kipindi cha korona, ambapo alipandisha hadhi hospitali ya rufaa ya kiakili ya Mathari kuwa hospitali ya kipekee ya kutoa huduma kwa wenye matatizo ya kiakili.
I have issued an executive order establishing an ultra-modern national mental health hospital and also elevated Mathare National Teaching Referral Hospital as a semi-autonomous specialized hospital.
Haya yanajiri huku Kenya ikirekodi visa vipya 919 vya maambukizi ya korona baada ya sampuli 6135 kufanyiwa vipimo kwa saa 24 zilizopita. Hii imefikisha idadi ya walioambukizwa nchini kuwa 66,723. Wagonjwa 414 wameripotiwa kupona kutokana na virusi hivyo, 316 kati ya hao wakiwa katika uangalizi wa nyumbani, huku 98 wakitoka katika hospitali tofauti nchini. Kufikia sasa waliopona virusi hivyo ni 44,040. Cha kusikitisha ni kuwa wagonjwa 23 wamefariki kutokana na makali ya korona na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 1203. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na mtazamaji, na sasa niruhusu nimeze funda la mate, lakini narudi na mengi hivi punde. Endelea kuwa nasi.